Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii? Hapa ninakuonyesha jinsi ya kutuma maombi yako au kufanya maombi ya chuo au vyuo ambavyo unapendelea kwenda kusoma. Tunajua matokeo ya form 6 yametoka. Kama bado hujatazama, nimekuwekea hapo kwenye link namba 1, unaweza kutazama matokeo ya form 6. Na ili kufika hapa ambapo unapaona, nimekuwekea link namba 2 ambayo itakuleta moja kwa moja hadi hapo unapoona kwenye video hii, ili uweze kuchagua chuo ambacho unataka uki apply. Vyuo vyote list ipo hapa, kwa hiyo utachagua chuo chochote ambacho unataka kusoma. Vyuo vyote vipo hapa, kwa ni wewe tu kwenda peji zote hizo. Kwa labda kama unataka ukasome IFM, unataka kuapply, utakuja utakliki hapo, itakuleta moja kwa moja hapo na kukupa maana ya nini cha kufanya ili kuapply katika chuo unachotaka kwenda kusoma. Kwa moja kwa moja unasoma maelekezo yote, alafu utakuja hapa wanapokuambia how to apply online Institute of Finance Management IFM online application process. Kwa utakuja kama hapo, utakuja hapo wanakuambia visit official website. Kwa utakliki, itakupeleka moja kwa moja hadi sehemu ya kufanya maombi. Kwa hiyo wewe utakuja uta apply, utakliki hapo, imefunguka. Kwa utajaza hiyo fomu ili kufungua akaunti. Baada ya hapo naendelea kujaza information ambazo unatakiwa ujaze. Hiyo ilikuwa ni chuo cha IFM. Tuje tuchague chuo kingine, labda unataka ukasome Ardhi University. Kwa nao ni hivyo hivyo. Utakuja hadi hapo panapokuambia visit official website. Kwa hiyo cha kufanya katika kila chuo kuna sehemu nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja hadi sehemu ya kutuma maombi. Kwa hiyo hapo utakliki, itakuleta moja kwa moja hadi huku. Kwa hiyo itakuelekeza jinsi ya kufungua akaunti na jinsi ya kufanya application. Pia ningependa kukukumbusha kwamba maombi ya kila chuo ni shilingi 10,000, ambapo kuna njia mbalimbali utalipa. Kwa hiyo kama utataka ku apply chuo zaidi ya kimoja, labda viwili, kwa hiyo inamaanisha utakiwa uwe na 20,000, vyuo vitatu 30,000. Kwa hiyo kila chuo ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hapo tunarudi nyuma, hapo nionyesha chuo cha Ardhi. Kama unataka uapply UDSM, navyo ni hivyo hivyo, utafungua hapo, utakuja hadi hao how to apply, utakliki hiyo linki, kwa itakuleta moja kwa moja hadi sehemu ya kufanya maombi. Kwa hiyo bachelor utakliki hapo, apply now for admission to bachelor program na diploma. Kwa hiyo utafanya maombi hapo. Pia kumbuka kwamba dirisha limefunguliwa tarehe 15, litafungwa tarehe 4 mwezi wa 8. Kwa utaomba hivyo. Labda unataka usome chuo kingine UDOM, procedure ni zile zile, ambapo utakuja kwenye how to apply, utaklik hapo, itakuleta moja kwa moja hadi kwenye website ya UDOM. Kwa utakuja hapo admission, Utakuja online application. Kwa hiyo utakuja hapo uta apply. Kwa hiyo wanakuonyesha kabisa application deadline ni mwezi Agosti 4 kama nilivyokuambia, na kila chuo ni shilingi 10,000, na hapa anakuonyesha kwa hiki chuo cha UDOM unatakiwa ulipe shilingi 10,000. Kwa hiyo na vyuo vingine navyo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa utatafuta chuo ambacho utasoma kipo kwenye list hapa, au mwenyewe uta search labda University of Dodoma, labda of Iringa, uta search itakuleta hapo, uta click hapo, utaenda itakupeleka moja kwa moja hadi sehemu ya kuapply hapo. Kwa njia ni nyepesi kama hivi. Link namba 2 ndio itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye list ya vyuo ambavyo utaweza kufanya maombi. Kwa hiyo University of Iringa uta apply now na kuendelea na procedure zingine. Asante kwa kutazama video hii. Pia unaweza kwa share kwa marafiki zako ili wasihangaike kuomba vyuo wanavyotaka kwa mwaka huu 2023 2024. Asante.